Mkewe mdogo Kaisi anataka ujauzito kutoka kwa mwanaume mwingine.
Kwa hiyo mwanamume ndio umechagua mimi?
Bila shaka.
Ah.
Katemu, wewe umesema mtu wa kazi, sasa inakuwaje?
Sawa, mimi ni mtu wa kazi, lakini kwa hilo sipo tayari.
Acha ujinga wewe. Utakapomtimizia kazi yake atakupatia ujira mzuri sana. Eh? Kitemi, kumbuka siku za usoni mtoto atakuwa damu yako, hivyo utakuwa nimeongea naye kila kitu, amenielewa. Tazama jua. Nzuri. Tulia, niachie mimi. Unajua?
Jioni hii Kaisi alipotoka alikuwa anaelekea kwa dadake binamu.
Otema.
Ameenda kufanya nini?
Alienda kukutana kwa siri na Katemi.
Kazi nzuri Sekwa. Malipo yetu yapo vile vile kama tulivyopanga. Asante sana. Unaweza kwenda.
Asante.
Mwana Kipambalagate.
Mwali hana ukindu, ukindo una wewe.
Sijui hata nianzie wapi mfalme.
Umeanza. Umeanza Omise. Yaani umeniona nimekaa na Nasirita tunaongea vizuri, sasa unakuja kuleta mvurugo. Kwa nini? Haya, niambie kuna nini?
Nitachokwambia hutoniamini.
Nimeshakwambia. Ungekuwa unajua maana hiyo salamu, usingemfanyia mfalme ulichomfanyia.
Una maana gani mfalme wangu?
Unajifanya hujui. Sasa unatakiwa uwe mkweli kabla tujatoa roho yako.
Otema, unatakiwa kuwa mkweli mbele ya mfalme Galagaluka mwana Kipambalagate.
Sijui chochote kile.
Unaendelea kudanganya. Unaendelea kudanganya, sio? Mke wangu Kaisi yuko wapi?